Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na Surat Al Alaq, Surat Iqra, na aya hizi tulisoma jana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Araita alladhi yanha 'abdan idha salla araita in kana 'ala al-huda au amara bittaqwa araita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara. Maneno haya kama tulivyosema ameteremka mwanzo mwanzo wa wahi, katika wahi zinazoteremka mwanzo kabisa, na Iqra ndio tuseme ni mwanzo kabisa. Kitu cha mwanzo katika Qur'ani kushuka ni Iqra, biittifaqi ulama wote wanafikiana kwa hili. Hizi aya tano za mwanzo, lakini zinazofuatia pia hazijawa muda mrefu baada ya kuanza kushuka wahi. Wakati wahi umshafika Makureshi na upinzani ukaanza kuwa mkubwa mbele yao, akisimama akina Abu Lahab na Abu Jahil na Walid ibn Mughira. Abu Jahil akifanya kila njia kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asisali pale katika Kaaba. Ndio ikaja hizi aya hizi kumpa nguvu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpa nguvu na kitu jambo la kustaajabisha. Araita, sio mtazamo kwa macho bali mtazamo kwa akili. Araita alladhi yanha abdan idha salla, huyu mtu mnyenyekevu anayeshushwa wahi, anaongoza watu katika uongofu, katika hidaya. Anakuja mtu kwa jeuri zake na pumbao zake na matamanio yake, anamzuia. Yanha abdan, anamzuia mja huyu wa Allah, idha salla, pale anapokuwa anataka kusali. Kiakili ukipima, huyu anayekuja kwa ajili ya kheri na anafanya jambo la kheri, kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, yanha, anakataza. Na hili taban kauli ya raita alladhi yanha abdan, hebu kaa upime ufikiri, huyu mtu anazuia mja, anamzuia mja asifanye ibada, asisali. Huyu mtu atakuwa ni mtu mwovu kabisa. Araita alladhi yanha abdan idha salla, unaona mtu huyu hukumu yake itakuwa nini? Jeuri zake, atapata tu ghadhabu za Mwenyezi Mungu na mateso ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Araita alladhi yanha abdan idha salla araita in kana ala alhuda. Je, unaonaje ukitafakari wewe kwamba huyu mtu anajitahidi katika kujisogeza kwa Mola wake, na huyu mtu in kana ala alhuda, je, ikiwa katika yuko katika uongofu eh? Huyu yuko juu ya uongofu, ala alhuda, au amara bittaqwa, anaamrisha kwa ucha Mungu. Huyu mtu anastahiki kuzuiliwa asifanye ibada? Kama anastahiki abadan. Na huyu anafanya makosa makubwa sana mwenye kumzuia, ikiwa Abu Jahil alikusudiwa hapa kwa sababu ya kushuka hii, au kwa mtu yeyote mpaka siku ya Kiyama. Mtu yeyote anamzuia mtu yuko katika hidaya, katika uongofu, katika kufundisha mambo ya kheri watu, anafundisha hayo mtu yaamuru bittaqwa, anaamrisha katika ucha Mungu, halafu anazuiliwa, au amara bittaqwa. Ndio ikaja hapa kwamba huyu mtu anakuwa ni mwenye kukanusha na mwenye kupinga haki. Araita in kadhaba watawalla. Unaposoma bila kutajua jina, araita alladhi yanha, anajulikana hapa ni mmoja katika washirikina, naye ni Abu Jahil, anamzuia abda idha salla. Araita in kana ala alhuda wa amara bitaqwa, nakusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko katika hidaya na anaamrisha ucha Mungu katika mambo ya kheri. Araita in kadhaba, unaonaje ukipima mambo ya ajabu haya kwamba mtu yeye mwenyewe hata kufuata, lakini tena anakanusha, anakataa, anapinga, anakadhibisha dini. Kadhaba watawalla, halafu anarudi nyuma, anageuka, anakengeuka, hataki kufuata.
Araita in kadhaba wa taala. Mwenyezi Mungu anasema alam ya'lam, alam ya'lam bi anna Allah yara, alam ya'lam, hajui huyu, bi anna Allah, ya kwamba Allah yara, anayeona yote haya. Na hii ni kufundisha watu aqida iliyokuwa sahihi kwamba Mwenyezi Mungu anajua kila kitu na kwamba wewe mja unachokifanya kinadawiniwa na kuandikwa, na unatakiwa wewe katika kusilimu kwako na kupata maneno mazuri ya uongofu mpaka unaingia katika stage ya imani, na ukisha unapindukia unaingia katika stage ya ihsan. Wal ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona, wakati wewe humuoni, lakini yeye anakuona. Mwenyezi Mungu anakuona. Na ndio kwa maana katika surati Al-Mulk tunasoma nini? Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Innal ladhina yakhshawna rabbahum, hakika wale wenye kumwogopa Mola wao mlezi, bilghaib, rabbahum bilghaib, wanamwogopa. Na ikatafsiriwa maana mbili, bilghaib, wakati wao wako mbali na watu, wako peke yao. Bilghaib maanake unapokuwa peke yako una fursa ya kufanya maasi. La, hawa wanamwogopa hata wakiwa peke yao, kwa sababu wanajua Mwenyezi Mungu anaona. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Naam, hadha alladhi yakhsha rabbahu bilghaib ya'lam anna rabbahu yarahu, anajua kwamba Mola wake anamuona. Na kuna ghaibi ya pili ni kwamba mnaamini Mwenyezi Mungu, umemwamini, lakini wewe humuoni, lakini unajua kwamba yupo. Al-iman bilghaib bimaana kwamba kumwamini Mwenyezi Mungu humuoni, in lam takun tarahu fa innahu yarak, wewe humuoni lakini yeye anakuona. Alam ya'lam bi anna Allah yara, hii ndio maana yake. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, hakika wewe Mola wetu, Mola wetu mlezi, innaka ta'lamu, unajua wewe, ma nukhfi, yale tunayoficha, wama nu'lin, wa yale tunayodhihirisha, wama wala yakhfa ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama, hakifichiki kitu chochote hata kiwe kitu kiduchu. La yakhfa ala Allahi, hakifichiki mbele ya Allah, anakijua kila kitu, ikiwa iko mbinguni, katika ardhi, iko mbinguni. Yeah. Na kama wasia wa Luqman, wasia wa Luqman alivyomwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, innaha intaku mithqala habatin min khardali, ujue hata ikiwa chembe ndogo ya khardali, fatakun fi sakhrati, na iwe katika jabali, chini ya jabali, au fi samawati, au hiyo chembe nduchu hiyo mbinguni, au fi ardhi, au katika ardhi, yati biha Allah, Mwenyezi Mungu ataileta tu popote pale. Inna Allaha latifun khabir, anajua yale yaliyofichika maduchu kabisa, na anajua yaliokuwa makubwa kabisa, kila kitu, ana ujuzi wa kila jambo. Na hii aya unapojua kwamba inna Allaha alam ya'lam bi anna Allaha yara, ukishajua kwamba Mwenyezi Mungu anaona, lazima ufanye amali zako kwa ihsan, umwabudu Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu unajua kwamba Mwenyezi Mungu anakuona, muraqabat Allah. Inna Allaha kana alaykum raqiba, mjue kwamba Mwenyezi Mungu anakuchunguzeni na anakuoneni kila kitu, na akakuwekea malaika malaika wawili wakiandika kila kitu. Wa huwa ma'akum wa huwa ma'ahum ainama wa huwa ma'akum ainama kuntum, kalikuja katika aya la yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Hata ikiwa zaidi ya kasoro, wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum ainama kanu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao popote pale. Inna Allaha kana alaykum raqiba, Mwenyezi Mungu anakuchunguzeni. Na kauli hii Inamgusa kila mtu anayetaka kufanya ghush, kufanya ghush katika kila ulimwengu. Binadamu akifanya amali yake katika muraqabat Allah, kuja unatizama kwamba Allah anakuona, na kwa hivyo unajichunga nafsi yako katika vitendo vyako. Kama doktor mmoja anasema yeye katika madaktari huwa anakufanyia maksudi, anakuandikia dawa la zaidi, bado akwambia hii inakusaidia, hii inakusaidia, tena uende katika nini, katika famasi maalum kwa ajili ya na pasenti yake pale anapewa. Au wa maklinika hao anakuwekea vipimo, lazima ufanye kipimo cha malaria, lazima ufanye kipimo hichi, yote anataka pesa katika kila kipimo. Unalazimishwa kufanya jambo ambalo wewe si lazima. Kwa hawa na watu maarkitekta, mainjinia wakubwa wakubwa hawa, ghushi kubwa iko tele. Na yote kwamba nini hawaichungi aya hii, alam ya'lam bi anna Allah yara. Utaona katika kununua aina za vyuma, nanunua aina rahisi, aina milimita ndogo zaidi kuliko ile inatakikana, uchanganyaji wa saruji, uchanganyaji wa zege, haya yote yanafanyika katika nini? Utashtukia nyumba ile imedondoka. Kwa nini? Haina umadhubuti. Kwa nini? Wataka uwizi, ghush katika kila jambo. Yani hata watu wanaoagizia vitu wakaleta kwa jumla, hutolewa kitu katoka katika mfuko mwingine, katika gunia jingine, katika pakti nyingine, kaonesha jina nyingine, kumbe ndani kuna kitu tofauti na kilichokusudiwa. Kwa importers, walimu katika nchi nyingi za wenzetu huko, na kwamba nini wanasomesha kidogo juu juu tu, na anaambia wanafunzi, njoni nitakusomesheni nini, nitakusomesheni tuition. Ili nini? Tuition ndio utapata nini? Alafu anachukua mapesa chungu zima walimu. Hawatekelezi wajibu wao katika nini, katika kazi zao. Wanataka nini? Njia za kupata pesa zaidi katika ghishi yote. Kwa hivyo kila mtu, hata muuzaji fruti, wauzaji fruti wengi ukiona wewe anakuwekea moja embe au chungwa zuri juu, embe zuri, tena anaigeuza nyuma. Ukigeuza unaona kuna baka, kuna kumebonyea, imeanza kuharibu. Au ukitazama juu unaweka nzuri unavutiwa, kumbe ukienda chini tu unashtukia popote. Na hii inafanyika sana katika kila aina ya kazi. Kama mtu anajichunga nafsi yake kwa Mwenyezi Mungu anamuona, alam ya'lam bi anna Allah yara, basi atajichunga. Anasema mtu mmoja na mlevi mmoja amekuja kishalewa, kamkamata mwanamke karibu na mbele za barabarani na watu tele wako. Alipoona asogelea ataka kupigwa, akatoa kisu chake akasema, anayesogea namchinja mimi mwanamke. Akatokea mtu mwema kwa ikhlas kabisa, akaenda kamnong'oneza pale kidogo pale pale, katupa kisu chake akaanguka chini, analia yule jamaa. Kisa kimetokezeje? Akaambia baada ya kusha kupita muda, kweli kwaje? Akaambia wallahi ulevi bwana umefanya hivi. Sasa kwa nini kakula alikuja akakusemeza nini yule hata ikabidi utupe kisu kakakulia? Wallahi ameniambia kwa ikhlas, anaambia lam ya'lam bi anna Allah yara. Kwa hujui kwamba Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Pale pale nimeshtuka. Ikitoka kwa ikhlas, mtu akamnasihi mwenziwe kwa ikhlas na yule akaipokea, na Mwenyezi Mungu akimtakia hidayah, naam, mtu anabadilika. Naam. Kama mmoja kenda na mwanamke karibu peke yao, wamekaa mbali, hakuna mtu yoyote karibu pale, anaambia yule, la yarana ahadun illa alkawakib, masayari na manyota ndio zenye kutuona, la yarana ahadun illa alkawakib. Akamwambia yule mwanamke, wa aina mukaukibuha, wa aina mukaukibuha, hebu niambie kawakib unaziona, na huyo aliyozitengeneza kawakibu yuko wapi na yeye? Nyota tu, na aliyeumba nyota hakuoni? Akasema idha mada'atka an-nafs, idha mada'atka an-nafsu yawman lima'siyatin, ikikushikilia nafsi yako siku yoyote ile kwamba nenda kafanye maasi, Idha ma da'atka an-nafsu yawman lima'siyatin fi dhalami, katika kiza, fi dhalami wan-nafsu da'iyatun ila al-isyani, na ilivyo hasa nafsi inakuvuta katika kufanya maasi. Wan-nafsu da'iyatun ila al-isyani faruddaha an ghayyiha, irejeshe, usipe fursa ikatenda kile inachotaka kutenda. Waqul laha, na uiambie nafsi, uambie nini? Ya nafsu inna alladhi khalaqa adh-dhalam yarani, ewe nafsi, huyo aliyeumba kiza ananiona. Ya nafsi inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani, ananiona. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma alimwona mchungaji njiani, akanataka kumtesti, anaambia niuzie kondoo mmoja. Mchungaji anaambia, na mwenyewe akija akijua kama mmoja kapungua, nitamwambia nini mie? Akaambia rahisi nyepesi, mwambie akala adhib, amemla mbwa mwitu. Anasema in qultu lisayidi akala adhib fa aina Allah, ikiwa nitamwambia bwana wangu okay, kala mbwa mwitu, taibu Allah yuko wapi? Basi furaha yake akenda akamnunua mtumwa yule, akanunua kondoo wale, akaambia Allah, hii mali yako kwa ile imani yako na ucha Mungu wako nimekuacha huru, nenda zako ukaishi na kondoo wako. Kisa naelezewa. Kwa hivyo tujue inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakika kwa Allah hakifichiki chochote la katika ardhi wala mbinguni. Kama anavyosema Mwenyezi Mungu kwa yule mwenye kuasi akiwaambia malaika wake, khudhuhu ila nnari, khudhuhu ila nnari abdun barazani fil maasi, huyu mja wangu anashindana na mimi katika maasi. Baraza fil maasi, anasema la ardha anhu, wala siridhiki naye abadan. Idha qala, ndo anasema idha ma qala rabbi amastahyaita, anaposema Mwenyezi Mungu akuniambia siku hiyo na mimi nishafanya maasi, wewe ustahi wewe, amastahyaita taasini, unanasi, wa tukhfi dhanba an khalqi, dhambi yako unaficha kwa waja wangu, waja wangu wasikuone. Tabi na mimi unistahi ukafanya maasi mbele yangu. Umemfanya Mwenyezi Mungu mwepesi sana, laini sana, pote mbali Mwenyezi Mungu, lakini mja asinione mimi nafanya maasi. Ama stahiyaita taasini wa takhfa dhanba an khalqi wa bilisyani taatini, unanijia na umejaa maasi matupu. Fakaifa ujibu ya waihi, nitajibu nini akiniambia Mwenyezi Mungu siku hiyo? Ya waili, ya waihi, ole wangu, nitamjibu nini? Waman dha sawfa yahmini, na nani atakayenihami? Kwa hivyo hii kauli nzito sana, kwamba ukiwa unajua kila wakati kwamba Mwenyezi Mungu ananiona, Mwenyezi Mungu unajichunga. Shetani bado atakuzidi wakati mwingine, utafanya jambo lakini pia unarudi kwa Mwenyezi Mungu. An-nafs alawama inajilaumu, kwa sababu nafsi la amaratun bisu, inamwamrisha mtu kufanya nini maovu. Na mara nyingi pia ukirudi kwa Mola wako, nafsi lawama, unajichunga na kujichunga mpaka uweze kufikia stage uambiwe ya ayatuha nafsi almutmainna, rudi kwa Mola wako, irji ila rabbiki radiyatan mardhiya. Kwa hivyo alam ya'lam bi anna Allah yara, kalla, sivyo hivyo, kalla, sivyo hivyo unavyofanya wewe. Wewe Abu Jahil Na yeyote anayefanya kama Abu Jahil, naam, kalla, sivyo hivyo. La in lam yantahi, la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya, kama hajasita na kuacha mambo yake haya, lanasfa'an bin nasiya, basi huyu tutamkokota kwa shungi la nywele. Nasia anasema shungi la nywele, tafsiri waliochukua zamani. Tutamkokota kwa shungi la nywele zake. Na kama unavyosema anasia ni wakati Allah subhanahu wa ta'ala katumia neno nasia, heshima ya mtu binadamu iko kichwani kwake, na hasa sehemu ya mbele hii. Na mnyama unapotaka kumdhalilisha, unaona kumchinja, unamkamata pembe zake na kichwa chake unamburura, khalas, umemshinda nguvu na umeshamdhalilisha. Naam, la nasfa'an kalla la in lam yantahi, kama hajawacha mambo yake, la in lam la lanasfa'an. As-saf', neno saf' sin fe ain, as-saf' bimaana alqabd bishidda, aljazb bishidda, kukamata kwa nguvu, kuvuta kwa nguvu. Lanasfa'an, tutamkokota tumvute kwa kichwa chake. Nasia, nasia hapa tutaeleza zaidi, tutaeleza kwa kielimu ya kisasa kidogo, lakini wakati uliposhuka aya hii ikatajwa nasia, wakati unajua nasia ni pahala pa heshima kwa binadamu, na hii nasia hii ndio sababu ya mtu kuheshimiwa kwa uso wake, na nasia hii ndiyo ambayo sisi heshima yetu yote kwenye kichwa na kwenye kipaji chetu hapa tunajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kujidhalilisha mbele yake Mola ili tujitukuze. Kujitukuza kwako mbele ya Mola wako ni kudhalilisha kile sehemu ya mwili wako, kuidhalilisha sehemu ambayo ni tukufu katika kiwiliwili chako na ni kipaji chako. Inataja kipaji kwa nje, ina umuhimu wake, na mtu akigeuzia uso asikutazame, harakisha kudharau, na yeye akikutazama hofu inakujia kwa sababu unamwogopa. Akigeuka tu humwogopi. Kwa nini? Kipaji chake. Kipaji, na mtu asema huyu ana kipaji bwana, ana akili, ana nini. La, kipaji mna siri kubwa, na nasia hii ina maana kubwa. Mtume saa sallam alipofundisha dua, Allahumma khudh binasiyatina ila albir, yani kila amal salih. Ewe Mola, tuchukue kipaji chetu hichi katika, utuelekeze katika albirri wa taqwa. Khudh binasiyatina ila albir. Naam. Taban masala ya nasia ambayo inshallah kesho tutaielezea, leo tutaikata kidogo na kazi kidogo, kwamba nini kusudio hasa kalla la in lam yantahi lanasfa'an binasiya. Nini maana yake inapokuja nasiyatin kadhibatin khatia? Hii nasia nini ilikuwa maana ni kadhibatin khatia? Hii nasia yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu binnawasi wal aqdam, katika surat Ar-Rahman. Haya inshallah takuja katika maelezo ya kesho biidhnillah, ili tupate kumaliza sura hii. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.